Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil izzati wal jalal, wassalatu wassalamu ala khairi al Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi albararati alkiram, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu watazamaji, tunaendelea katika kueleza qiswatul Miraj, qiswatul Israi wal Miraj, kisa cha Isra na Miraj, kwa sababu kama walivyosema wanachuoni kwamba kauli yenye nguvu ni kwamba kisa hiki kimepatikana katika mwezi wa Shaabani. Sasa ni vizuri kuchukua fursa hii kuweza kueleza yaliyomo ndani ya kisa hiki, kwa sababu ndani yake kuna mazingatio makubwa. Sasa anasema wa ata ala hujirin saghirin yakhruju minhu thawrun adhimun fajala thawru yuridu an yarjia min haythu kharaja fala yastati'u. Na akaenda Mtume katika safari yake hii akalipitia tundu fulani swaghir, dogo, yakhruju minhu thawrun adhim, linatoka tundu lile. Akakuta mahali kuna katundu kadogo, lakini katika tundu ile anatoka ng'ombe dume mkubwa. Fajala thauru yuridu an yarjia, akawa yule ng'ombe anataka kurudi kwenye katundu kale. Sasa min haithu kharaja, yani katika ile sehemu ambayo ametoka, fala yastatiu, hawezi kuingia. Yani Mtume katika safari yake ya Isra alikuta mahali kuna katundu kadogo ardhini, katundu kale anatoka ng'ombe mkubwa kabisa, ng'ombe dume. Kesha akishatoka anataka arudi tena pale alipotoka, hawezi maskini. Sasa Mtume akamuuliza Jibril, ma hadha ya Jibril, ni mfano gani huu Jibril wa huyu ng'ombe anayetoka kwenye katundu kadogo kama kasindano, halafu ataka kurudi hawezi? Faqal, Jibril akasema, hadha rajulu min ummatika yatakallamu bilkalima alazima, ni huyu atakuwa ni mtu katika umati wako anazungumza jambo kubwa kabisa. Thumma yandamu alaihi, kisha anajuta juu ya tamko lile, kashakoa manza, kashapelekwa polisi na mahakama, hata kupelekwa kwenye jambo hilo la kusema tukatishia amani. Basi anatamani sasa awe hakusema, na wakati ameshasema. Kwa hiyo anasema fala yastatiu an yaruddaha, hawezi kulirudisha tamko lile. Wa bainama huwa yasir, na kati ya kwamba Mtume anakwenda, idh daahu da'in an yamini, ghafla akatokea mwenye kumuita upande wa kuumeni kwake, ya Muhammad ndhurni, ewe Muhammad, hebu nitazame, asaluka, nipate kukuuliza. Falam yujibuhu, Mtume hakumjibu. Faqala ma hadha ya Jibril, akauliza kama desturi yake kumuuliza, ni nani huyu Jibril? Ni kitu gani hicho Jibril? Qala hadha da'i lyahudi. Jibril amwambia huyo muhitaji ni muhitaji wa Kiyahudi huyo. Ama annaka lau ajabtahu, ama kwamba wewe hakika lau kama ungemjibu huyo, latahawalati ummatuka, ungekuwa Mayahudi, umati wako wote wangekuwa Mayahudi. Fabainama huwa yasir, na kati ya kwamba Mtume anakwenda, idh daahu da'in an shimali, ghafla akaita mwenye kuita upande wa kushoto kwake, ya Muhammad, ya Muhammad, undhurni asaluka, nitazame mimi, hebu ningojee hapo nikuulize jambo. Falam yujibuhu, Mtume hakumjibu. Faqala ma hadha ya Jibril, baadaye Mtume anamuuliza kama desturi yake, nini hii Jibril, huu ni nani? Qala hadha dai naswara, Mtume akamwambia huyu ni muhitaji wa kinaswara. Ama annaka lau ajabtahu, ama wewe lau ungemjibu, latanaswarati ummatuka, ungekuwa manaswara umati wako. Wa bainama huwa yasir, na kati ya kwamba yeye anakwenda, idh huwa bimraatin hasira an dhiraiha, ghafla akamuona mwanamke ambaye kwamba mikono yake iko wazi, hakujistiri. Wa alaiha min kulli Zinatin, ana kila kipambo, khalaqaha Allahu taala, alichokiumba Mwenyezi Mungu, amejipamba na mapambo ya aina kwa aina. Faqalat ya Muhammad undhurni as'aluka, akasema ya Muhammad, nitazame nikuulize. Falam yaltafit ilaiha, hakuzungusha uso mtume kumtazama. Faqala man hadhihi ya Jibril, kisha akauliza nani huyu mwanamke wa Jibril? Qala, Jibril akasema tilka dunia, hiyo ndiyo dunia. Ama annaka lau ajabtaha, ama wewe lau ungemjibu, lakhtarati ummatuka dunia, ungechagua umati wako dunia, ala al-akhira, juu ya akhira. Wa bainama huwa yasir, na kati ya kwamba yeye anakwenda, idh huwa bishaikhin yaduuhu, ghafla mtume akakutana mtu mzee kikongwe anamuita, e Muhammad, e Muhammad. Mutanahiyan muntahiyan ani tariq, hali alikuwa ni mwenye kujitenga njiani. Yaqulu halumma ya Muhammad, ambia njoo ewe Muhammad, Muhammad njoo. Faqala Jibril, Jibril akasema bal sir ya Muhammad, hapana, wachilia mbali, muachana naye huyo, nenda wewe Muhammad. Faqala man hadha Jibril, mtume akamuuliza huyo anayeita huko nani Jibril? Kile kijizee, kijizee gani kile kilichokwisha namna ile, nyama zimeachia kwenye mwili namna ile, nani ule? Qala hadha aduullahi Iblis, kama huu ni adui wa Mwenyezi Mungu Iblisi. Arada antamila ilaihi, ametaka wewe antumila au antamila ilaihi, ametaka antumila ilaihi, uelekee kwake, ataka upondokee kwake wewe. Wasara, akaendelea mtume kwenda, faidha huwa biajuzin ala janibi tariq, ghafla akakuta kijizee tena kilicho pembeni mwa njia. Faqalat ya Muhammad, kikasema e Muhammad, undhurni, ntazame, asaluka, nikuulize. Falam yaltafit ilaiha, mtume hakuzungusha uso kumtazama yule mwanamke, yule mzee. Faqala man hadhihi ya Jibril, akasema huyu ni nani ya Jibril? Qala innahu lam yabqa min umri dunya illa ma baqiya min umri hadhihi. Jibril akamwambia hakika mambo yalivyo, hapakubaki katika umri wa dunia ila ni kama kiasi kilichobakia katika umri wa huyu mzee unayemuona huyu kikongwe. Kwa hiyo tangu mtume anakwenda Miraji, anakwenda Isra, alikuta kijizee ambacho kwamba nyama zimeachia kwenye mwili, akaambiwa hii ndiyo dunia, mahali au sehemu au muda ambao umebakia kumalizika dunia ni kama muda aliobakiza huyu kijana, huyu mzee. Wasara hata ata madinata Baitul Maqdis, akaenda mtume mpaka akafika katika mji wa Baitul Maqdis. Wadakhalaha min babiha al-Yamani, akaingia katika mlango wake wa Yamani. Thumma nazala anil Buraq, kisha akashuka kuepukana na Buraq. Warabatahu bibabil masjid, akamfunga katika mlango wa msikiti. Bilhilqati allati kanat tarbutu, katika ile tundu nafasi ambao walikuwa wanamfunga yule al-anbiya mitume alayhimu salatu wassalam, na akaenda akamfunga pale pale. Na katika mapokezi mengine wa fi riwayati anna Jibril ata sakhrata fawala usbahu fiha likharqiha washadda biha alburaqa wa dakhala almasjida min babi tamilu fihi shamsu walqamar. Katika mapokezi mengine ni kwamba Jibril aliliendea jiwe, fawala usbuahu, akaweka kidole chake kwenye ile jiwe fiha, ndani yake, likharqiha, kwa ajili ya kulitoboa, au fakharakaha, akalitoboa lile jiwe, washadda biha alburaq, akaenda akamfunga sehemu ile buraq. Wadakhala almasjida, na akaingia msikitini, mimbabi tamilu fihi shams, katika ule mlango ambao jua linapondokea walqamar na mwezi, ukiingia basi ni kwamba unaingia katika mlango ule. Thumma swalla, kisha akaswali huwa yeye wa Jibril na Jibril, kullu wahidin rak'atayn, kila mmoja akaswali rakaa mbili katika msikiti ule. Falam yalbath illa yasiran, Hakukaa ila muda kidogo, hata jitamaa nasun kathir, mpaka wakakusanyika watu wengi. Hawakukaa ila muda mchache tu, basi ghafla wakakusanyika watu wengi. Faarafa nabiyu nabiyina min baini qaimin, akajua mtume kuwajua wale mitume min baini qaimin wa rakiin wa sajidi, katika wale kuna aliyesimama, kuna mwenye kurukuu, kuna mwenye kusujudu. Wameingia ghafla katika Masjid al-Aqsa. Thumma adhana muadhinun wa uqimati swala, kisha akaadhini mwenye kuadhini, ikakimiwa swala. Faqamu sufufan, wakasimama hali ya kuwa ni wenye kupanga swafu pale. Yantadhiruna man yaumum, wanasubiri nani atawakalia imamu, nani atawakalia uimamu, atawaongoza wao. Fa akhadha Jibrilu biyadihi sallallahu alayhi wasallam, hapo akaenda akashika Jibril kuushika mkono wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqaddamahu, akamtanguliza, faswalla bihim rakaataini, akawaswalisha wao rakaa mbili. Basi pale ndiye anasema wankabi faadhana Jibrilu lmalaikata wanazalat min assamaa. Hapa anasema akatoa idhini Jibril au akaadhini Jibril kuwaita malaika. Akatoa mnada Jibril kuwaita malaika, wakashuka minas samaa, kutoka katika mbingu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo sasa wahashara Allahu lahu jamia almursalin, akawakusanya Mwenyezi Mungu mitume wote mursalin wal anbiya, na mitume anbiya. Faswalla nabiyu sallallahu alaihi wasallam, akaswali mtume sallallahu alaihi wasallam bil malaika, kuwaswalisha malaika, wal mursalin, na mitume mursalin. Falamma nswarafa, zamani alipoondoka au alipomaliza swala sasa, qala Jibril ya Muhammad, zamani alipomaliza swala mtume, alipoondoka kwenye swala mtume kamaliza swala, Jibril akamwambia ya Muhammad, Muhammad, atadiri man swalla khalfaka, unamjua ni nani aliyeswali nyuma yako? Qala la, mtume akasema sijui bwana, sifahamu nani. Qala kullu nabiyin ba'athahu Allahu ta'ala, hapa ameswali nyuma yako kila mtume ambaye amempeleka Mwenyezi Mungu kuongoza umma. Kullu nabii min al-anbiya, kila mtume miongoni mwa mitume. Baada ya hapo ndiyo sasa, thumma athna kullu nabii min al-anbiya, kisha akasifu kila mtume miongoni mwa mitume, kila mmoja akajieleza pale mtume, mimi ndio Adamu, Adamu ya Abul Bashari, mimi ndio baba wa viumbe. Akaja Nuhu akajieleza, mimi ndiye ambaye sijui nini, nilikuwa na safina imekuwa kwangu tukio la safina. Kila mtume katika sifa zake bali na mambo yaliyompitia. Wakasifu mitume ala rabbihi, juu ya bwana wake, bithanail jamil. Kila mtume akasifu sifa zake kwa sifa hizo nzuri. Faqala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, akasema mtume, kullukum athna ala rabbihi, kila mmoja wenu amesifu juu ya bwana wake. Wa ana muthnin ala rabbi, na mimi mwenye kusifu juu ya bwana wangu, kujisifu juu ya bwana wangu. Thumma sharaa yaqul, kisha akaingilia anasema, ahmadullah alladhi arsalani rahmatan lilalamin, na msifu Mwenyezi Mungu, sifa njema za Mwenyezi Mungu ambaye amenipeleka alikuwa ni rehema kwa viumbe wote, wakafatan linnas, na kwa watu wote, bashiran wa nadhira, na hali ya kuwa mwenye kutoa habari njema, wa nadhiran, hali ya kuwa mwenye kuwaonya makafiri. Wa anzala alqur'ana fihi, akateremsha, wa anzala alayya alqur'ana, akateremsha juu yangu Qur'ani, fihi tibyanun likulli shay, ndani yake kuna uwazi, kuna kuweka wazi kila kitu. Wajala ummati khaira ummatin ukhrijat linnas, akajalia umati wangu umetolewa kwa watu. Wajala ummati wasatan, akajalia umati wangu kuwa ni mtukufu, umati wa wasat, umati wa kati na kati. Wajala ummati humul awwaluna wal akhirun, akajalia umati wangu ndio wa mwanzo ndio wa mwisho.
Washaraha li sadri, akanikundulia mimi kifua changu. Wa wadaa anni wizri, akaniondoshea mimi uzito wangu. Warafaa li dhikri, akanyanyua utajo wangu. Wajaalani khatiman, akajaalia mimi khatiman, ndio wa mwisho, ndio mwenye kufunga utume. Hakuna mtume, la nabiya baadi, hakuna utume baada yangu. Faqala Ibrahim salawatullahi wasalamuhu alayhi, akasema Nabiullahi Ibrahim, bihadha fadhalakum Muhammad, kwa sifa hizi amekuzidini kwa ubora Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa akhadha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam min al-atash, ikamchukua Mtume salama kiu, ashadda ma akhadhahu, zaidi iliyomchukua. Fajaahu Jibril, akamjia Jibril alayhi salam biinai min khamri, Jibril akamjia na chombo min khamri, cha tembo, yani pombe, wa inau min laban, na chombo cha maziwa. Wakhtara labana, akachagua mtume maziwa. Faqala lahu Jibril, Jibril akamwambia ikhtarta alfitrata, umechagua umbile lozuri wewe. Lau walau sharibta alkhamra, na lau kama ungekunywa pombe, la ghawiyati ummatuka, umati wako ungepotea. Walam yatbauka, na asingekufuata wewe, minhum wasingekufuata katika wao, illa alqalil, ila watu wachache. Na katika riwaya nyingine asema vyombo vilikuwa kanati thalathatu, vyombo vilikuwa ni vitatu. Wa thalithu fihima, na chombo cha tatu kilikuwa ndani yake kuna maji. Kwa hiyo leo utaishia hapo, tutakuja kuendelea katika darasa lijalo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi.